Naitwa Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa ADC Taifa. Leo ninazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu taifa letu na nitajikita zaidi katika masuala ambayo yameibuka hivi karibuni, lakini swala muhimu ambalo nataka kulizungumza hapa ni namna ambavyo Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Bwana Kamwelwe ametoa taarifa kwa umma kwamba anafikiria kupeleka sheria bungeni katika bunge lijalo la mini budget la mwezi Novemba, sheria ambayo itapambanua kati ya madereva ambao wataendesha malori na mabasi kwamba uwe umri wao kuanzia miaka 45. Sheria hii kwanza ni sheria ya kibaguzi, kwa sababu tunapozungumzia dereva tunazungumzia ajira. Tunapofika hatua tunataka kupeleka sheria itakayosababisha kupunguza ajira, maana yake waziri anakwenda kinyume na sera ya serikali. Sera ya serikali ni kukuza ajira, kukuza kipato kwa raia. Sasa tunapoona kuna kiongozi wa serikali ambaye anafikiria kupeleka sheria ya kupunguza ajira, hili ni tatizo. Kwa nini nasema ni tatizo? Kwanza, waziri angekuja na utafiti unaoonyesha ajali zinazopatikana barabarani wanaozisababisha ni madereva wa umri gani. Akishatoa taarifa ya utafiti ambao umefanyika kitaalamu, ndio tuje na hoja ya pili ya namna ya kutengeneza sheria ya kutoa leseni kwa watu ambao wana umri zaidi ya miaka 45 kwa ajili ya kuendesha malori na mabasi. Lakini kinyume chake ni sheria ambayo imetawaliwa na jazba, ni sheria ambayo ni sheria kandamizi, ni sheria ya kibaguzi ambayo haina tija. Madereva wengine wana umri mdogo, lakini tokea waanze kuendesha mabasi au malori hawajagonga hata mtu, na hao na waingizaje kwenye hukumu ya sheria? Kwa hiyo waziri asifikirie kwamba kuondoa tatizo la ajali barabarani ni umri mdogo wa madereva. Sio kweli. Mimi nimeanza kuendesha gari na chini ya miaka 20, lakini mpaka leo sijawahi kupata ajali. Ni namna ambavyo wanatakiwa viongozi ambao wanasimamia usalama barabarani, sheria za barabarani, kanuni za barabarani na alama za barabarani ziwekewe mkakati maalum wa kufuatwa. Kwa mfano, madereva wa kanda ya kaskazini wanavyoendesha ni tofauti na madereva wa nyanda za juu kusini. Madereva wa nyanda za juu kusini wanaendesha ovyo sana na ajali zao zinakuwaga mbaya sana. Hawaheshimu mtu aliyoko barabarani, wanaendesha magari kwa fujo, ana overtake sehemu za milima. Lakini tofauti na madereva ambao wanaelekea Tanga, tofauti na madereva ambao wanaelekea Moshi, tofauti na madereva ambao wanaelekea Arusha. Maana yake ni nini? Ni namna ambavyo maeneo ya uongozi yanachukua hatua. Ukienda mikoa ya kanda ya Ziwa, madereva wanaendesha magari kwa rafu sana. Kwa hiyo kanda ya kusini, nyanda za juu kusini na kanda ya Ziwa, madereva wake hawako makini kama madereva wanaoelekea kanda ya kaskazini. Kwa hiyo ni namna ya viongozi wa jeshi la polisi, TANROADS na taasisi zingine ziweze kuiga mifano, kwa nini upande huu huku madereva wake wako makini kidogo tofauti na pande ambao nimetaja. Kwa hiyo sheria hii inayotengenezwa haina utafiti. Sheria inayotengenezwa si kwamba ndio mwarobaini wa kuzuia ajali barabarani. Kwa hiyo tunashauri serikali, mpango huu wa kupeleka sheria mpya ni mpango ambao utapunguza ajira na ni mpango ambao utaua watu na njaa. Kitendo hiki cha kuua watu na njaa, maana yake waziri amekwenda kinyume na serikali ambayo yeye ni kiongozi.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, Lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.